Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, mwezi Machi utabaki kuwa ni mwezi wa kihistoria nchini Tanzania kutokana na kushuhudiwa kifo cha simba maarufu na simba mashuhuri ambaye amekuwa na historia kubwa ndani ya mbuga ya Serengeti, hifadhi ambayo imekuwa ikipokea watalii mbalimbali kutoka maeneo tofauti tofauti duniani kuja kumtizama simba huyo anayefahamika kwa jina la Bob Junior. Sasa nimepata habari mpya kabisa kuhusiana na kisa cha kufariki kwa Bob Junior ambacho nataka niweze kukujuza hii leo, kisa ambacho vyombo vingi vya habari vilikuwa bado havijaangazia, lakini kupitia Umela Media tumeweza kuzinyaka hizo story. Ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka, lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele na kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia. Inafahamika kwamba Bob Junior amefariki akiwa anatetea himaya yake, akiwa anatetea ufalme wake katika mbuga ya Serengeti, himaya ambayo alikuwa ameitawala kwa miaka takriban 8. Na simba huwa wana utaratibu wa kutengeneza himaya ambayo ili aiachie ni aidha amue mwenyewe au apambane mpaka pale ambapo atakuja simba mwingine mwenye nguvu, ndio hapo aweze kuchukua au aweze kupoka hiyo himaya. Kwa hiyo Bob Junior alifanikiwa kuitetea himaya yake kwa kipindi cha miaka 8 mpaka walipotokea simba watatu wakaamua kumshambulia ili tu waweze kuchukua himaya yake. Ndiyo maana ni kwamba simba huwa akipata mtoto wa kiume au simba akipata simba dume, huwa anachukia sana, kwa sababu anajua kwamba ipo siku atakuja kuchukua himaya yake. Lakini kitu ambacho huwa kinawafanya simba dume wanakuwa ni kutokana na upendo wa mama zao, kwa sababu mama akishajua, kwa maana ya simba jike akishajua kwamba amepata simba dume, hujitahidi sana kumkinga ili simba yule baba yake ambaye ni simba dume mwenzake asije akamuua kwa hofu ya kuja kupokwa ufalme wake ambao anakuwa anategemea kutengeneza au tayari anakuwa amekwisha kutengeneza. Kwa simba dume wana wivu sana. Sasa mpiga picha katika mbuga ya Serengeti anaitwa Dura Fari ameweza kuthibitisha wazi kwamba moja kati ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa hawajui kuhusiana na kifo cha Bob Junior au yeye mwenyewe pia Bob Junior ni kwamba miezi kadhaa imepita, miezi kama 6 hivi kabla kifo cha Bob Junior, alionekana au imejulikana kwamba Bob Junior alioneshwa au aliwafukuza vijana wake wa kiume wawili kati ya watatu ambao alikuwa amejaliwa kuwa nao, lakini simba mwenzake anaitwa Male alikuwa akimsihi sana au alijaribu kumzuia sana Bob Junior asiweze kuwafukuza, lakini yeye mwenyewe alikatili au alipinga msisitizo wa Mare na kuamua kuwatimulia mbali zaidi. Halafu baadaye sasa simba huyo Bob Junior akawa amevamiwa. Kwa hiyo inaelezwa kwamba huenda Bob Junior kama angeendelea kuishi na vijana wake watatu, basi wale simba wengine wasingekuja kumshambulia kwa sababu hawa wawili aliowafukuza wangemsaidia. Kutokana na hilo, imeelezwa kwamba hilo nalo limechangia kwa kiasi kikubwa Bob Junior kuweza kupoteza himaya yake. Kwa hilo watafiti wengi na wengi ambao wamefika katika hifadhi ya Serengeti kwa ajili ya kuchunguza kifo cha Bob Junior walikuwa hawajagundua hilo, lakini kwa sasa Ndio imefahamika kwamba miezi 6 ambayo ilipita kabla ya kifo cha Bob Junior, basi jamaa au mwamba aliwafukuza watoto wake wawili ambao huenda wangekuja kumsaidia. Na nikupe taarifa kwamba wale simba au kati ya simba ambao wameshiriki kumuua Bob Junior tayari wamepewa, yule simba mmoja amepewa jina la Bob Killer kama sehemu ya kumkumbuka au sehemu ya kihistoria, kwa sababu ni wazi Bob Killer ni kama muuaji wa Bob. Kwa hiyo ndio maana amepewa hilo hapo jina. Kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwa simba au kwenye kisa ambacho nimekupatia? Kwa sababu tabia za wanyama mara nyingi huwa zinahusiana na tabia za wanadamu. Kwa hiyo ningependa uniambie ni jambo lipi ambalo umejifunza kutoka kwenye hii story ya Bob Junior pamoja na watoto wake ambao waliwafukuza na pamoja na hawa waliokuja kumuua akina Bob Killer na wenzake. Eneo la kutolea maoni lihusike na wenzako pia wanaamini watajifunza jambo kutoka kwako, na usiache pia kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia hapa Umela Media, na mambo yatakuwa vizuri kabisa. Kama kawaida, tunathamini sana mchango wako na uwepo wako kwetu. Asante.